Mheshimiwa Kamishna Mkuu upande wa madawa, kupambana na madawa ya kulevya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Ras, Waheshimiwa ma-DC, Kamishna wa upande wa tume ya madawa ya kulevya ndugu yangu Mihayo, nimemwona kaka yangu Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wa dini mliopo ambao kila wakati tunakutana kwa ajili ya hili, waheshimiwa wabunge mliopo, viongozi wa idara mbalimbali za serikali, vijana wetu ambao wameathirika wakiongozwa na ndugu yangu TID, naamini itifaki itakuwa imezingatiwa. Ndugu zangu, mimi nimesimama hapa kwa ajili ya kutoa taarifa ya operation ambayo tumeifanya takriban sasa wiki ya tatu. Tarehe 1 mwezi wa pili 2017, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda alizindua rasmi operation maalum ya kuwasaka na kuwakamata wahalifu wanajihusisha na utumiaji na ushiriki wa biashara haramu ya madawa ya kulevya. Operation hiyo ilihusisha sana kanda polisi kanda maalum ya Dar es Salaam na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Na lengo kuu la operation hiyo ni kuwabaini, kuwasaka na kuwakamata watuhumiwa wote wanaojihusisha na utumiaji, uuzaji, ununuaji, usambazaji, usafirishaji na udhamini wa biashara hii haramu ya kulevya maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam. Utokomezaji wa matumizi na biashara hiyo inayopingwa duniani kote, ikisaidia kunusuru kizazi kinachoathirika na biashara hii na kupoteza nguvu kazi ya taifa. Ndugu zangu, baada ya operation hii kuanza, napenda kuwajulisha tu kwamba kamati ya uchunguzi ilianzishwa, na hiyo kamati ya uchunguzi ilikuwa chini ya uangalizi wa mkuu wa mkoa. Kwa tarehe 9 Februari 2017, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam aliunda kamati maalum, kamati ambayo ni huru ya uchunguzi ili kufanya upelelezi dhidi ya watu wote waliotajwa kujihusisha na biashara hii ya madawa ya kulevya. Kamati hiyo ilikuwa inaongozwa na naibu mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai kanda maalum ya Dar es Salaam na ofisa kutoka idara ya usalama wa taifa inayojumuisha maofisa kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa, TAKUKURU, usalama wa taifa kwa maana TISI, uhamiaji na jeshi la polisi. Kamati hiyo imeendelea na kazi vizuri sana. Watuhumiwa waliokamatwa na vielezo vilivyopatikana katika kipindi cha tarehe 1 mwezi wa pili 2017 ilipoanzishwa hiyo operation ya kubaini, kuzuia na kupambana na madawa ya kulevya mpaka tarehe 12 mwezi wa pili 2017, polisi kanda maalum kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa na vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama wamefanikiwa kukamata jumla ya watuhumiwa 311 na vielelezo kama ifuatavyo. Kwa upande wa madawa ya kulevya kwa maana kwamba ni heroin au cocaine, jumla kete 544. Madawa ya kulevya aina ya bangi kwa maana kwamba zinaitwa marijuana, cannabis sativa, ilikuwa puli 438, magunia 5.5 na misokoto 37. Madawa ya kulevya aina ya mirungi bunda zilikuwa 21. Watuhumiwa waliokamatwa wapo katika makundi yafuatayo. Ndugu yangu Kamishna Mkuu, watuhumiwa waliokutwa na vielelezo jumla yao ni 117 ambao wamefunguliwa jumla ya kesi kwa maana majarada 42. Naomba nirudie. Watuhumiwa waliokamatwa wapo katika makundi yafuatayo. Waliokutwa na vielelezo ni 117 ambao wamefunguliwa jumla ya kesi majarada 42. La pili, kundi la pili, wasiokutwa na vielelezo ni 194 ambao wamefunguliwa majarada ya uchunguzi yapatayo 48. Katika makundi hayo wapo jumla ya watuhumiwa 77 waliokuwa wametajwa na mkuu wa mkoa kwenye vyombo mbalimbali vya habari kwa kuwa wajisalimishe wenyewe kituo cha polisi kwa mahojiano.
Katika kundi hilo wamo jumla ya askari 12, wafanyabiashara, viongozi wa dini, wenye mahoteli, waagizaji wa mafuta na watu wengine ambao jumla yao ni 65. Orodha yao iko huku nyuma. Ndugu Kamishna Mkuu, ndugu yangu mkuu wa mkoa na viongozi wote kwa jumla, hadi kufikia tarehe ya jana, kwa maana tarehe 12 mwezi wa pili 2017, jumla ya watuhumiwa 32 wakiwemo askari 9 wameripoti kituo cha polisi Kati na kuhojiwa, wakati jumla ya watuhumiwa 45 hawajaripoti bado. Lakini Mheshimiwa Kamishna Mkuu, juhudi zinafanyika kuhakikisha kwamba tunawapata ili tuweze kuwahoji. Kama nilivyowahi kusema kwenye vyombo vya habari siku za nyuma, kama umeombwa kuja, umeelekezwa kuja kituo cha polisi na hujaja, umekaidi, ni lazima tukutafute, tukukamate na tukuhoji, maanake hiyo haikwepeki. Watu hao ambao hawajaripoti watasakwa popote walipo ili waweze kuhojiwa, na wale watakaokutwa na ushahidi dhidi ya tuhuma hizo watachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria ikiwa ni pamoja na kupelekwa mahakamani. Ndugu yangu Kamishna Mkuu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wajumbe wote kwa jumla, jumla ya majarada matatu yenye watuhumiwa 16 tayari yamefikishwa mahakamani, wakati watuhumiwa wengine wanaendelea kushikiliwa na jeshi la polisi ili kukamilisha uchunguzi utakaowezesha kukamatwa kwa watuhumiwa wengine na vielelezo husika. Majarada 28 yanaandaliwa kufikishwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka kupitia ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai. Ndugu Kamishna Mkuu, mkuu wa mkoa na wajumbe wote kwa jumla, napenda kuhitimisha kwa maneno yafuatayo. Pongezi za dhati napenda zielekezwe kwa mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Paul Makonda kwa kushiriki kwake binafsi kuongoza mapambano haya. Amekuwa akishirikiana na kamati pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kwa kufanya kazi zinazozaa matunda usiku na mchana. Naomba hili nisisitize kwa sababu kumekuwa kuna maswali mengi: kwa nini mkuu wa mkoa anaongozana na askari? Kwa nini mkuu wa mkoa anakamata? Majibu lake ni moja tu. Ukishakuwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, na vizuri unataka kuona watendaji walio chini yako wanafanya kazi zao namna gani, ili uweze kujua ugumu wa kazi unayoifanya au urahisi wa kazi unayoifanya, ni vizuri kwa kweli ukaenda kwenye ground ukaona kitu gani kinafanya. Naamini mkuu wa mkoa umefanya jambo kubwa, tunakupongeza sana. Lakini pia nipongeze wakuu wetu wa upelelezi wa mikoa na wilaya, wamefanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba watuhumiwa wanakamatwa, wanahojiwa, wanapekuliwa na kupatikana na vielelezo. Lakini pia nichukue nafasi hii kupongeza ile kamati iliyoundwa, imekuwa very impartial, kwa maana kwamba wametenda haki, hawakuangalia una uwezo kiasi gani, hawakuangalia wewe ni nani, kilichokuwa kinaangaliwa ni ushahidi ni kitu gani. Kuna wakubwa sana ambao walitegemea, siamini kama walikuwa wanajua kuna siku wanaweza kulala mahabusu, lakini wamelala mahabusu sio kwa sababu ya kuwaonea. Tumewaweka mahabusu kwa sababu ni utaratibu, wakati unachunguzwa hatuwezi kukuachia, manake unaweza kutempa na ushahidi, unaweza kupoteza ushahidi. Naomba hili niliweke wazi kwa sababu kuna watu wengine akiona nafasi ameipata anaweza kufikiria yuko juu ya sheria. Hakuna aliyoko juu ya sheria given kwamba umefanya kosa la jinai. Aidha, shukrani za pekee ziwaendee raia wema kwa mchango wao mkubwa wa kuwabaini, kuwataja na kueleza walipo wahalifu wanaotafutwa, na hivyo ukamataji wa vielelezo umekuwa kwa kiwango kikubwa sana. Niseme hili kwa kweli, tumekuwa tunapokea taarifa nyingi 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 sana. Wananchi wengi wamekuwa wanatoa taarifa za uhakika, tumekuwa na mafanikio. Wengine alikuwa anahifadhi mama mmoja ana magunia 5.5 ya bangi, alipoona hii sekeseke yeye mwenyewe moja kwa moja alikuja, jamani, na magunia 5 ya bangi, lakini mimi nahifadhi tu na mwenyewe mwenye mabangi yupo. Kwa hiyo mnaweza kuona namna gani wananchi wamejitolea kwa ajili ya hili. Mheshimiwa Kamishna Mkuu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na viongozi wote kwa jumla, wito wangu kwa jamii nzima ni kwamba vita hii ni yetu sote, tushirikiane ili kufanikisha kuinusuru jamii inayoangamia kwa dawa hizo za kulevya. Hapa kwenye taarifa yangu, Mheshimiwa Kamishna Mkuu na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na viongozi wote, kuna taarifa ya majina yote yaliyotajwa, wale tuliowahoji, wale tulioachia, tuliwapeleka mahakamani, Na wale tuliwatafuta. Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba tupo kwa ajili ya kukusupport kwa sababu kazi yetu ni hii, ni moja, na ninasema kwa kweli kama babu zetu wangeachia haya mambo, sisi tusingekuwa hapa tulipo. Maana Kamishna Sirro angekuwa mimi ni mlevi namba moja wa madawa ya kulevya. Kwa hiyo lazima wote tu fight kuona kwamba Tanzania inarudi kuwa na hadhi yake kama kawaida. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nashukuru sana, asanteni sana kunisikiliza.